Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Awali ya kuwashukuru.
Hawajasikia. Rudia tena, hawajasikia.
Habari za asubuhi. Unajionaje na hali? Haya, awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu wote waliokuwepo hapa kwa kulifanikisha hili. Mama Mwakagenda, wewe umeongeaje hapa?
Wewe ndio wanakutamani zaidi.
Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wanahabari wote na viongozi wote waliokusanyika hapa pamoja na timu yangu ambayo nimetoka nao Tanga mpaka hapa. Kwa moyo wa kipekee kabisa niwashukuru viongozi wa chama chetu cha ngumi za kulipwa nchini kwa kuungana mkono na jitihada za mama. Niwashukuru wadhamini wote ambao mmetokeza hapo kuunga mkono jitihada ya mama kama ambavyo na mimi nimejitoa kuunga mkono jitihada yake. Lakini pia nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuwa moja ya watakao kuwa wageni ambapo haijawahi kutokea katika pambano lolote Tanzania. Labda sijui kama sina kumbukumbu vizuri, lakini nafikiri hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji ina heshima ya kipekee sana. Lakini pia kupata nafasi ya wabunge kutamani kupigana katika pambano langu pia ni heshima nyingine. Japo mama Mwakagenda hajajiweka yeye anacheza na nani, ameamua tu aweke wenzake.
Nitakuwa busy.
Kwa kuwa siku hiyo atakuwa na wageni wengi, lakini ingependeza na yeye tungeona performance yake ikoje.
Mimi mpinzani wake ninaye.
Kwa hivyo naona tuko sawa na nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko kwenye kipindi cha Ramadhani na imekuwa changamoto kidogo kusafiri, ndio maana nimechelewa kuliko kawaida, lakini mtuwie radhi katika hilo kwa sababu imekuwa nje ya uwezo wangu, ni changamoto za kusafiri. Najua watu wengi wana maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na hii fight, namna ilivyokuwa haraka na aina ya opponent ambaye anaenda kukutana naye. Lakini kuna wakati hata timu za mpira zinapaswa zicheze mechi ambazo sio za kiushindani sana kwa lengo za kuwafanya wafuzu kufanya vizuri zaidi mbeleni. Kwa hivyo na target ya kucheza mkanda mkubwa, kwa hivyo nilipaswa kufuta losi. Kwa hiyo natakiwa kuwa na wini pale, haijalishi nitacheza na Somba au nitacheza na nani, yani natakiwa nishinde. Kwa hivyo kwa kuwa ni ngumi inabidi ufanye mazoezi kwa sababu ngumi hazina macho, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na najiandaa vizuri, lakini sitarajii kupata renki yoyote isipokuwa ni kushinda ili pambano na kuweza kupata njia ya kufika mbele zaidi. Kwa hivyo naamini kupitia promotion yetu ya Lady in Red, kupitia mama hapa, tunaweza kufanya jambo hili kwa ukubwa na inaweza kutupa nafasi ya kufanya mambo mengine makubwa zaidi badala ya hili, kushirikiana na serikali. Kutokana kimsingi nchi zote duniani boxers wao wanakuwa na support na nguvu ya watu waliokuwepo nyuma ambao wako ndani ya serikali, kitu ambacho kwetu kipo lakini ni kwa uchache sana. Juu ya kuwa viongozi watu wanajitahidi sana, lakini bado nguvu imekuwa ndogo kwa sababu jitihada za viongozi sio jitihada za wachezaji wenyewe. Kwa nafikiri kupitia pambano hili linaweza kufanya wachezaji wakawashawishi viongozi wakaona kuwa tunahitajia msaada wao kweli, na nafikiri pia kupitia pambano hili wanaweza kuwa karibu sana na sisi na tunaweza kupata msaada mkubwa kutoka kwao. Kutoka leo tumekaza kufika hapa tulipo ni kwa sababu ya jitihada zetu tu binafsi na kutokana na maisha ambayo tumetokea. Lakini kama serikali itaweka mkono wao kidhati kabisa na sisi tuone kuna siku kuna boxer wa Tanzania ana pambano nje ya Tanzania na serikali imewekeza kwenye training kwamba wao ndo wanamsimamia ili afanye vizuri, nafikiri itakuwa ni hatua ambayo tunatamani kuifika sisi na wachezaji wengine wote. Kwa hivyo kwa moyo pekee kabisa niwashukuru wote mliokuwepo hapa kwa kuwa ni sehemu ya kazi ndio, lakini pia jukumu la kuthamini kwamba huyu mtu ambaye tunaenda kusikiliza jambo lake ni mtu ana heshima gani katika nchi. Kwa hivyo nashukuru sana, asanteni sana kufikisha hili katika serikali, lakini pia kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, katika uteuzi wake kumweka Waziri Hamisi Mwinjuma kuwa naibu, kwa sababu nafikiri ni mtu ambaye anaguswa na hivi vitu kabla ya kupewa hiyo nafasi, lakini ni mtu ambaye alikuwa na dhamira pia ya kusaidia sana michezo ya Tanzania. Kwa hivyo nafikiri kama Jambo limekuja wakati sahihi, katika mikono sahihi, kwa watu sahihi. Asanteni sana na nakaribisha maswali.
Na waandishi wa habari.
Kama sijaelewa vibaya, kuwa professional ni kuwa smart kiakili, sio kuwa umecheza mapambano mengi au kuvaa vizuri. Kwa hivyo nimeona kama wao wana future ambayo naiona katika ulimwengu wa ndoto kuwa baadaye wanaweza kuwa bora. Naweza ikawa zaidi yangu au kama mimi au vyovyote vile. Lakini tu na imani na wao, lakini pia ni kwamba tuna wachezaji wengi Tanzania na wengi wanajulikana, lakini hawa ni katika Watanzania ambao hawajulikani. Kwa hivyo katika nafasi ambazo wamepata tutakwenda kuwatangaza, ambapo kama Mwenyezi Mungu atakuwa amewaandikia riziki ya kufika mahali fulani, basi inaweza ikaanzia hapo, kutokana ndo Watanzania wengi wataona katika macho yao. Kwa hivyo nafikiri ni wao tu kufocus kwenye malengo zaidi, na kwa kuwa niko nao karibu, wengi ni watu ambao wanajifunza kupitia mimi. Kwa hiyo sifikirii kama ni somo ambalo nahitaji kuwapa kwa kina sana, kwa sababu wao wenyewe wanaelewa wanataka nini.
Swali la pili. Maswali.
Naomba mi sina swali, naitwa Joseph, natokea Habari Digital.
Karibu.
Sina swali lakini nadhani
Unasemaje? Unataka nini sasa? Kama una swali unataka nini?
nataka niongezee kwenye swali la
Sawa.
Hilo ni swali.
amesema unawashauri nini wale ambao sio professional. Nadhani ameongelea wale wabunge, nadhani kwamba wenyewe sio professional na huu ni mchezo ambao pengine ni hatari. Unawashauri nini wale?
Boxing ni mchezo hatari, lakini hatari yake haiwezi kuwakuta wabunge watakapokuwa wanapigana, kwa sababu hawatraini kama tunavyotrain sisi. Unaona, kuna namna una train kuleta madhara kwenye fight, kumuumiza mtu, lakini kuna namna una train kucheza tu, kuna namna una train kupigana. Wao hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawazijui hizo njia. Kwa hiyo watapigana tu, lakini katika raundi ambazo watacheza kama ni 3 au 4, nafikiri zitawaonyesha kwamba boxing ni mchezo mgumu kiasi gani, na akisimama mtu kuiwakilisha nchi katika viwango vya ukweli, watakuwa wanajua anapaswa kuwa na heshima ya kiasi gani. Kwa hivyo nafikiri ngumi sio mpira, na ataelewa mtu atakapokuwa yuko katika ring pale. Kwa hivyo mimi nawakaribisha kwa sababu ndo watapata kujua kwamba ni ngumu kiasi gani. Yaani sio rahisi kama watu wengine wanavyotazama. Yaani sio rahisi kama maigizo yanavyoendelea. Naam.
Swali. Tuanze pale kwanza.
Wakati unaelekea kwenye kupambana pambano lako la Zanzibar, baada ya kuahirishwa, tulisikia taarifa kubwa ambazo zilishtua mashabiki wako kwamba umefungiwa kupigana kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, hazikuwekwa bayana.
Naam. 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 Naam.
Leo unatutangazia una fight nyingine ambayo unaenda kucheza Dodoma.
Naam.
Hii story imekaaje? Ni kweli ulifungiwa? Na kuhusiana na pambano lako imekuwaje mpaka ukaamua kupambana tena?
Vizuri, ni moja katika maswali ambayo nilikuwa nawishi siku moja kuulizwa na mwandishi. Kwa hivyo nitakununulia soda.
Nimefunga. Tanipa tu yangu 24.
Nitakuombea dua basi, nitakuombea dua.
Nipe tu 24.
Maisha yamebadilika sana sasa hivi ambapo watu wamekuwa na stress sana. Nafikiri hii homa ya akili, sijui homa ya afya, tunayo watu wengi sana, kiasi kwamba watu wanachekelea zaidi vitu vibaya vya watu wakavifurahia kuliko vitu vizuri. Yaani leo ukiwa mshindi wa Qur'ani Marekani, sidhani kama utapongezwa na watu hata 1000 kuliko ukishinda kupiga sarakasi au ukishinda kuchekesha. Unasoma? Yaani vitu ambavyo mantiki yake ni mbovu ndio vitu ambavyo vina maana kubwa. Sisi tuna commission ya ngumi za kulipwa ambapo hawa ndio wawakilishi wetu. Ikitokea nahitajika Ikulu, Mheshimiwa Rais hawezi kunipigia simu, atapiga simu kwa waziri, waziri atawasiliana na chama, ataniambia bwana Mwakinyo kuna barua yako. Kwa vivyo hivyo, ukitokea jambo lolote ambalo lina sintofahamu katika boxing, wapo viongozi wana taarifa kamili, wanapaswa watafutwe. Yahya Polly bwana, kuna kadha kadha kadha, imeendaje? Shida ni kwamba linapotokea jambo, kuna watu wanaamini wao wanajua zaidi kuliko watu waliokuwepo kwenye industry yenyewe. Kuna watu ni katika waandishi ambao wanafurahia zaidi habari zangu mbaya kuliko nzuri. Yaani kuna watu nikishinda pambano wanaweza wasiandike kama nikiwa nimefiwa au nimepoteza pambano, kwa sababu ndio habari ambayo inaweza kawa inauza kwao. Lakini kuna namna unatoa habari kiasi kwamba ukisoma unahisi huyu mwandishi mbali tu ya kuwa ni mwanahabari, lakini ana kitu cha ziada na mimi kwenye moyo wake, kwa sababu sio katika hali za kawaida za kibinadamu.
Sheria ya Uingereza kama sikosei, mchezaji yoyote akipoteza kwa knockout au technique knockout anatakiwa asipigane pale ndani ya muda fulani. Ni muda gani ule?
Siku 30 mpaka 45.
Yeah. Yaani hutakiwi kupigana ndani ya muda huo. Kwa hiyo kwa sababu wanaopigana ni wengi, hawakumbuki mmoja mmoja ni nani. Kwa hiyo ikitokea tu vile umepoteza, wanakuandikia pale suspended katika box rec yako mpaka katika muda ambao utafika itafutika. Mbona walioeneza hizo habari baada ya kufutika box rec hawakuandika kama karuhusiwa sasa? No, tupata kujua watu wanachuki kiasi gani. Kwa hiyo ni kweli ilikuwepo ile habari, lakini ilikuwa ni kwa Uingereza tu kwa wakati ule. Na baada ule muda kupita, sasa hivi wametoa. Kwa hiyo una uwezo wa kupigana na Uingereza, tunaweza kupigana sehemu nyingine yoyote.
Haya. Asante kwa swali zuri kaka hapo.
Sawa, mimi naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Na maswali mawili, la kwanza kwako.
Ngoja kwanza, ngoja.
Yes.
Tukubaliane tena waandishi na mnielewe. Likitokea swala lolote la kingumi, uongozi upo hapa, muulize. Lolote ambalo mnaona halielewi linahusiana na boxing, yani achaneni na mitandao. Mfano mzuri Somba akiona kitu akielewi kwenye boxing, hata kama kimesemwa na nani, lazima anipigie simu aniulize kwamba hili swala lina usahihi gani. Sasa isitengeneze namna ambayo niamini kuna waandishi wa habari tu ndio wangu, wengine hawanihusu, kwa sababu kuna watu wananikalia katika namna mbaya kuliko namna nzuri. Kuna waandishi mpaka leo wanashindwa hata kuniita interview kwenye redio zao. Kwa sababu gani? Wamefanya vitu ambavyo nafsi zinawasuta kuniita. Ile pambano nilivyopoteza, kuna mtu mmoja aliongea maneno mabaya sana, alafu ni mtu namheshimu na anahusiana na watu ambao nawaheshimu kuliko kitu chochote, lakini nilisema Mwenyezi Mungu anipe ujasiri nisiseme maneno mabaya, kwa sababu yeye ni mtu anayesifika kwa maneno mabaya, lakini sidhani kama ni maneno mabaya kuliko nilokuwa nayo mimi huko Swahilini. Sijui kama ni mtu ana maneno mabaya kuliko tulivyokuwa na maneno mabaya watu wa pwani, sijui. Lakini kuna wakati inabidi unyamaze ili heshima iendelee. Lakini kimsingi ni mtu ambaye hajui chochote kwenye ngumi, ni mtu mbovu kupita maelezo. Huwezi kuwa wewe umetoka honeymoon na mke wako uende sehemu mkamzungushe kwenye mabembea, kafata hayo ha? Watu wakienda honeymoon, honeymoon ni ya mke na mume. Huwezi kwenda honeymoon kule ukapiga picha kwenye mabembea, ukamnunulia mtu iPhone. Kariakoo zipo. Kama huna magongo usijitie shughuli kwa watoto wadogo jamani, sawa? Salamu alaykum wa rahmatullahi. Swali jingine.
Sawa, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Nina maswali mawili, moja kwako, moja kwa mwandaaji.
Naam.
La kwako, hili sio pambano la ubingwa, lakini pambano ambalo unaenda pia kuiwakilisha nchi.
Tusikilizane basi jamani.
Nataka neno lako kwa Watanzania na wapenzi wako ambao muda mrefu hawajakushuhudia ukipambana hapa Tanzania. Na kwa mwandaaji, kwanza pongezi kwako kwa hiki ambacho umekifanya, lakini nataka kufahamu umezungumzia kuhusiana na mapambano mengine ya utangulizi wa bunge ambayo yataongeza tu chombezo kwenye kuelekea pambano lenyewe. Vipi kwa walengwa wenyewe ambao ni wasichana wenye umri chini ya miaka 18 ambao hawa ndio tunawataraji kesho na kesho kutwa waje kuchukua nafasi za kina Pendo Njau kwenye boxing?
Sasa kuna maswali mawili, moja ni kwa
Yeah, moja
Mimi
mwandaaji promoter.
alijibu Mwakinyo, moja alijibu mwandaaji.
Sawa.
Sawa.
ambalo langu lilikuwa ni kuhusiana na
La kwako ni maandalizi yako na neno lako, japo hili si pambano la ubingwa, lakini unaenda kuiwakilisha nchi kupambana na bondia ambaye ni raia wa nje.
haya. Ngumi ni kama mapenzi, kila mtu anajua, hata wewe unajua kupigana. Lakini kupigana katika viwango ambavyo vinalingana sawa na status yako ndio watu wengi wanashindwa kumaintain. Lakini hata kesho nikitangazwa pambano na Pendo Njau tunaweza tukapigana. Sasa sio pambano la ubingwa, lakini ni ngumi, kwa sababu na yeye anajiandaa na anajua ni mechi ngumu kwake. Kwa hivyo nimejiandaa vizuri sana na bado niko kwenye maandalizi. Watu wangu wana imani kubwa na mimi, na hata nimeongea na mama Mwakagenda hapa kama nitakuja na timu kubwa kutoka Tanga na timu kubwa ya watu Dodoma ambao tayari nawasiliana nao, wengine watakuwepo na wengine sehemu kadha wa kadha ikiwemo Dar es Salaam. Kwa Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba watu wana shauku kubwa ya kuniona na mimi nina shauku kubwa ya kuonyesha watu nini ninacho. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, lakini nataka kupigana katika standard yangu ya professional ambayo ni standard inaweza ikapigwana na mtu duniani kokote kwa viwango fulani. Yaani sio nipige nikale zile kwa sababu hizi ni ngumi turushiane. Quality boxing. Yaani mtu anapigwa mbavu changa, mkono unazama nchi moja kwenye nyama, watu wote wataona. Na ndo siku ambayo Rais Samia ataamua asaidie ngumi au azifungie. Lakini ni siku ambayo watu watastarehe kusema kweli, kwa sababu nimejiandaa vizuri na nina hamu sana na hilo jambo. Naam. Ili swali la mama naomba nikujibie kwa sababu hizo vitu ambazo tunadili nazo kwa kutaka support tupate hazihusiani na wanawake ambao watakuwa ni wapiganaji tu. Na sio lazima tufanye hivyo kwa kuwavuta wanawake wapigane, hapana. Yaani boxing ni mtu kama atachagua iwe future ya maisha yake anaweza akafanya, lakini sisi tumelenga watu wa namna nyingi sana, ni wakina dada. Sijui kama nimejibu sawa au kulikuwa na haja ajibu mwenyewe,
Ni bora zaidi angejibu mwenyewe.
kwa kuwa ndo unayemtaka. Asante. Tu nisiwe mchoyo wa shukurani, pia nami niwashukuru wote wanahabari kwa kunipa heshima kubwa ambayo najivunia nayo mara zote katika hii nchi, yani kwamba wafanye watakavyofanya, lakini nikifanya mimi itakuwa zaidi. Kwa hiyo hii inanifanya nijisikie fahari sana juu ya uwepo wangu na nyinyi, ni fahari ya pekee sana. Lakini nashukuru timu yangu ambao nimetoka nao Tanga mpaka kufika hapa. Lakini pia nashukuru washikaji zangu wa Halton Skani pale kwa support yao kubwa wanaonipa nyakati zote za maisha ninazokuwa nazo. Kuja na rafiki yangu mmoja hapo anaitwa Ali, mtamuona hapo baadaye. Yeye ni katika watu ambao wanashiriki kutunisha misuli Tanzania, na ni mtu ambaye amefika stage za mbali sana. Sogea huku, pita huko kuone, pita huko kuone, pita huko kuone.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.